Forward with real menace here.
Ya habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo.
Brilliant from Messi. Oh, what a goal that is!
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Vumbua TV.
Yes, okay. Karibuni sana katika studio za Vumbua TV, nasi tupo katika asubuhi ya leo tukitaka kuongea yale yaliyotokea katika michezo, na michezo imekuwa ni mizuri, shamra shamra katika ligi kuu ya Tanzania bara, na ligi tayari ilishafunguliwa jana kwa ngao ya jamii ambako Simba na Namungo walikuwa wanacheza Arusha. Arusha wamecheza mpira na uwanja ukijaa, na Mheshimiwa Harrison Mwakyembe, waziri wa michezo wa Tanzania, alikuwepo jana, ndiye aliyewakabidhi Simba Sport Club kikombe hicho cha ngao ya jamii, ambapo vile vile mchezaji bora wa mechi hiyo alikuwa ni Jonas Mkude, Jonas Gerald Mkude wa Simba, kiungo mkabaji wa Simba ambaye anaitwa Jonas Gerald Mkude, ndio alikuwa mchezaji. Simba yalifungwa na wachezaji kama inavyofahamika kwamba Boko ameshinda kwa penalti goli la kwanza, ambako hiyo penalti ilisababishwa na Bernard Morrison, na goli la pili Chama akimpasia Bernard Morrison, goli la pili alifunga Bernard Morrison, pasi kitoka kwa Chama akimpiga tobo mtu. Hayo ni mambo ambayo yalikuwepo Arusha jana, ambako Simba amechukua kikombe hicho cha ngao ya jamii kwa mara ya 4 mfululizo, na ni kikombe cha tatu kwa msimu huu, ambako wamechukua ligi kuu kikombe, afu kikombe kingine wamechukua cha Federation Cup cha Azam, afu kingine ndio hiki cha ngao ya jamii cha kufungua ligi. Katika habari hiyo tunakuja kwa wananchi. Wananchi Yanga Sport Club jana waliingia na suti, na mtumbuizaji wao alikuwa anaitwa Harmonize, mtumbuizaji mkuu ambaye aliingia kwa parachichi kama mwanajeshi akitokea juu akipita kwenye kamba na ndege ikimshushia juu huko huko kwenye uwanja wa Taifa. Lakini vile vile alishuka bahati mbaya chini, alivyofika yule aliyemshusha alimshusha vibaya, akamshusha haraka afu akadondokea mgongo. Lakini bahati nzuri yuko vizuri akaweza kufanya show, lakini alifanya show bila kujiamini kwamba alikuwa na maumivu kidogo. Katika habari hiyo tunakuja kwenye habari yenyewe ambayo ina mlenga Haruna Niyonzima. Haruna Niyonzima, ukianza kuangalia jinsi walivyoingia Yanga Sport Club katika klabu hiyo, katika uwanja wa Taifa, yeye na Kaseke ndio walioshika lile bango la Asante SportPesa. Yaani wakati anazunguka kwenye uwanja wa Taifa pale kuwasalimia ndugu zao ambao ni mashabiki, ambao mashabiki tunasema ni wachezaji namba 12 wanaoshangilia, waliingia Yanga wakiwa na suti nyeusi za blue na kivaa kiatu cheupe, raba nyeupe, ambao vijana si unajua tunapendaga raba, watu wamevaa suti afu wanavaa chini raba, hiyo ndio utajua kuwa vijana na wazee tuko tofauti. Lakini katika mambo hayo Yanga walipendeza kwa suti ile, lakini Haruna Niyonzima aliongea kidogo kwamba yeye kama mwongeaji au kama mkongwe wa timu hiyo aliongea kwamba Yanga Sport Club wamejiandaa vilivyo na wataona mpira kwamba Yanga mwaka huu watabadilika, lakini lengo lao ni kuchukua ubingwa. Maneno ya Haruna Niyonzima yaliwafurahisha wana Yanga pale alipoulizwa na vyombo vya habari vingi vikimfuata Haruna Niyonzima. Lakini Haruna Niyonzima ni mkongwe kama alivyoongea kwamba lengo lao ni kuchukua ubingwa wa nchi ambao ni VPL Vodacom Premier League. Lakini Vumbua TV tukifuatilia kwa ujumla zaidi tukaona kwamba Haruna Niyonzima ni kweli anachoongelea, maana usajili wa Yanga ule waliosajili lengo lao ni kuchukua ubingwa, na hakuna timu kubwa kama Yanga wanashiriki ligi kuu kwamba wanashiriki ili wasishuke daraja au wawe nafasi ya pili au ya tatu. Aima au lengo kubwa la timu kama ile ni kuchukua ubingwa, lakini vitu vingine vinatokea uwanjani. Asante sana kwa habari hiyo, tunaweza kusema usisahau kusubscribe.
Ya habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Vumbua TV.